Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail la tasubbu ad-dika fa innahu yuqidhu lis-salati. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuafikisha kuifikia siku hii ya Ijumaa na kutuafikisha kuiswali swala wenyewe. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe kheri yote ambayo hupatikana ndani ya siku hii, tusemeni amin, na tukinge na kila shari ambayo hupatikana ndani ya siku hii. Ndugu zanguni katika imani, kama kawaida ya mzunguko wetu kwa siku ya leo, imekuwa ni zamu yetu kuja kuwatembeleeni, kwamba imekuwa ni zamu ya kwenu, kwa maana zamu ya kwetu sote, kwamba nitakuwepo hapa kwa muda huu mchache ambao nitawaombeni muzidishe subra ili malipo yetu kwa ujumla yawe ni pepo. Ndugu zanguni katika imani, mada fupi ambayo tutaizungumza ndani ya muda huu itahusiana na mtihani wa watoto na mtihani wa wake au waume, na itakuwa ni sehemu ya mwendelezo wa lile tuliloliacha ndani ya msikiti huu ambalo tutalizungumza kwa namna nyingine, kiasi ambacho inshallah sisi wazazi akili zetu zitafunuka zaidi na kuona mtihani huu wa watoto namna ulivyo na unavyoendelea, lakini na hata ule ambao tumeutafuta kwa pesa zetu tukaweza kuweka ndani ya nyumba nao ni wake. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa neema kubwa alizompa Allahu subhanahu wa ta'ala mja wake ni kumruzuki neema ya mtoto. Miongoni mwa neema kubwa alizompa mja wake Allahu subhanahu wa ta'ala ni neema ya mtoto. Hii ni neema kubwa ambayo Mungu kampa mja wake, kiasi ambacho hujisikia unyonge yule ambaye kaoa na ukapita mwaka mmoja au miwili, au hata yule aliyeolewa na pakawa hapajapatikana mtoto yoyote, hata yule ambaye kaja na akarejea. Hujihisia unyonge kwa hili mume mwenyewe, lakini hujihisia hayuko vizuri mke wenyewe, na hufurahi sana mume na mke pale ambapo Mungu kawaruzuki mtoto ambaye ni neema, lakini kwa upande mwingine ambaye ni mtihani. Na kwa mtoto huyo hupatikana kufaulu mwenye kufaulu kwa kuingizwa peponi, na huenda kwa mtoto huyo na mama mtoto akafeli mwenye kufeli na akaingizwa motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzae watoto wema, wala tusizae watoto watakaokuja kufanana na kima, kwamba Watu wakawa ndani ya dunia hii hawana raha, hata wale wakulima ikawa hawana raha. Akilima kilimo kama mhogo anaukutia unaanguka, ushangolewa. Kama kapanda mchungwa una machungwa, kila siku yanapungua. Hali ikiwa hivi itakuwa ndo kama kwamba tumezaa kima, na hali ya kuwa tunawaona tuliowazaa ni kichwa kimoja, miguu miwili, mikono miwili, kwamba ni wanadamu. Kwa sababu mmoja katika wawakilishi wastaafu alisema kwamba siku hizi tunazaa kima, akikusudia kwamba siku hizi na zile za zamani kama kwamba kwa hivi sasa tunazaa kima. Mnakubali, mnakataa? Usije ukaondoka kwamba tumeambiwa leo tunazaa kima. Tumefahamiana? Hiyo inaitwa ni tashbihi mbaligha, kwamba kasema siku hizi tunazaa kima, kwa maana watoto tunawazaa wanafanana na nini? Na kima. Niambie, mgomba wako uwe una ndizi pale iko chini ya barabara, sitapigwa visu? Na mwisho wengine watakata chana wakafukie hivi, au sio? Lakini ukirudi historia ya zamani, machungwa alikuwa naiva, embe zinaiva. Thubutu sasa, mnasemaje? Kila upande una uadui. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuzae watoto ambao itakuwa ni neema na tegemezi la Uislamu hapo baadaye. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa malezi yanayotakikana mzazi amlee mtoto wake ni malezi ya kumfundisha akhlaqi njema. Ni yule mzazi kukaa na mtoto wake akamfundisha akhlaqi njema, yani akawa na tabia njema, akaweza kumjua huyu ni baba. Ye mwenyewe mzazi amtambulishe kwamba mimi ni baba yako, nina haki gani kwako, na huyu ni mama yako, ana haki gani kwa upande wako, na huyu ni mkubwa wako, ana haki gani kama ni mkubwa. Huyu ndiye mzazi mwema, kwamba anapata muda anampa mtoto wake malezi mema ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma nahala walidun waladahu min nahalin afdala min adabin hasanin, hajampa mzazi mtoto wake kipaji kilichokuwa ni bora kuliko kumpa malezi mazuri, yani kumfundisha adabu, akaweza kuheshimu, kumjua kwamba huyu ni mkubwa wangu, hata kama pengine ni kakake, licha ya mkubwa yule mwingine anayemuona ana mvi. Ina maana leo hii ikiwa mtoto wako utampa gari, una uwezo mwingine ukampa meli awe ni dereva wa kuendesha ile meli, na mwingine ukampa duka kubwa, na mwingine ukamweka kwenye miradi mingine, au vitu hivi ukampa kabisa kwamba ni vya kwake, wallahi hujampa kipaji kilichokuwa ni bora kuliko mtoto huyu ungelimfundisha adabu njema, akaweza kumjua Mola wake ni nani, mtume wake ni nani, akaweza kuwapenda, akaweza kujua haki ya mkubwa na haki ya mdogo. Siku moja niliona gari moja imeandikwa kule nyuma, asante faza. Anasifiwa baba mzazi baada ya kupata kinua mgongo, kamnunulia gari mtoto. Tumefahamiana. Kwa hiyo mtoto anampongeza, kaiandika kwa nyuma, asante faza, umefanya jambo zuri. Lakini yawezekana mtoto huu ni mvutaji sigara, ni mvutaji bangi, mzinifu, mwizi na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sisi kama ni wazazi tunalo jukumu, tunao wajibu wa kuwalea watoto wetu katika maadili mema, kwa sababu mdogo wa leo ndiyo mkubwa wa kesho, mtoto wa leo ndiyo mzee wa kesho. Hawa vijana hawa hirimu hizi za kati na kati, juzi tu walikuwa ni watoto, lakini wengine weshakuwa ni baba.
Wengine weshakuwa na wake, kuonesha kwamba hii hali ni sahihi, kwamba mdogo wa leo ndiyo mkubwa wa kesho. Sasa tukitelekeza kimalezi, tukiwatelekeza kimalezi wadogo wa leo, kesho hatutokuja kupata mkubwa, na hawa ndio watakaokuwa wakubwa wa vijiji. Huo mji mkubwa wake ni mlevi, huo mji mkubwa wake ni mwizi, huo mji mkubwa wake ni mzinifu. Hebu semeni, huu mji utakwendaje jamani? Kwamba tumekosa malezi, baba kawa mzinifu, babu kawa mzinifu, mtoto kawa mzinifu, mjukuu kawa mzinifu. Akizini mmoja wao atagombwa na nani? Atakuwa ni kama yule mtu mmoja ambaye ye mwenyewe alikuwa ni mzinifu, Mungu akamruzuki mtoto mzinifu, akawa yule mtoto anampa shida. Wakakaa kikao, wakasema kwamba leo tumgombe fulani. Mtoto akaja pale anataka kupigwa, akasema kwamba nikipigwa nitakutajia siri zako zote nimwambie baba. Tumefahamiana? Mtoto anasema kama nitapigwa nitakutajia siri zako zote unazomfanyia nani? Baba. Vitendo unavyomfanyia baba kwa wanaume wengine mtoto kavijua, kwa hiyo kaigiza hii tabia, na anasema kama nitaguswa nitakutajia siri zako zote. Mama mzazi akasema muacheni. Hebu niambieni, pana malezi hapa? Nani kakosa heshima? Mtoto kinga yake atatoa siri za mamake, na mama yake hofu yake asijue mumewe, na mume ndiye baba wa huyu mtoto. Mkwaju ukawekwa. Kwa hiyo kabla hatujayafikia haya kisawasawa, ndugu zanguni katika imani, wazazi, sisi ndio tuna jukumu la hawa watoto la kuwaongoza na Mungu akawaongoa, au la kuto kuwaongoza na Mungu akawaachia kwenye kupotea. Kwa nini tuseme hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa akiwa kwenye umbile linalokubaliana na Uislamu. Kila mwenye kuzaliwa huzaliwa kwenye umbile linalokubaliana na Uislamu. Fa abawahu, baba yake na mama yake, kwa malezi mabaya, yuhawidanihi, humlea huyu mtoto akawa kama ni mtoto wa Kiyahudi, kuonesha baba na mama ndo wanaombadilisha mtoto. Lakini vile vile au yumajisanihi, au humlea huyu mtoto akawa ni kama makafiri wale wanaoabudu moto. Hata kama ataambiwa na mtu ili usifanye, yuko tayari amtukane naende na safari zake, ajione pengine ana nguvu kuliko yule. Lakini au yunasiranihi, au kwa malezi mabaya ya baba na mama, basi yule mtoto humlea akawa kama mtoto wa dini nyingine tu, yani dini ya kikafiri, ambayo sisi huwa tunasema kama wanasrania kwa sasa tunasema ni wale wa Kristo, watu wa makanisa. Sasa ndugu zanguni katika imani, mtoto anashari. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si jambo jingine lolote, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Sisi kwa sasa tubakie kwenye mtoto. Mtoto ni neema, lakini kwa wewe mzazi umewajibishwa kumkinga na moto tokea mdogo. Kwanza umemzaa, umeite jina zuri, kapata ufahamu, umsomeshe. Kawa mkubwa, anahitaji mke, umpe mke. Pana anahitaji mume, umpe mume. Haya ni majukumu yako. Lakini sasa ala kulli hali, wewe kama ni baba na mwenzako kama ni mama, muna wajibu mtoto huyu kumuokoa, yani kumkinga kutokana na moto mkali ambao hauna kinga kama hayatakuwepo malezi mema ya baba na mama. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu, wa ahalikum, na nafsi za ahali zenu, mke na watoto hawa, wakingeni nara, kutokana na moto mkali, wakuduha nnasu walhijara, ambao kuni zake ni watu na mawe. Wewe ni kama mzazi, kama mzazi utamkingaje mtoto kutokana na moto? Ni kumsimamia mwenendo wake mzima, ujue asubuhi hadi jioni anaendaje. Sambamba na mke kumkinga kwake na moto ni kumsimamia asubuhi hadi jioni, umjue anakwendaje, kwamba uhakikishe yule mke ni msingi wa mwanzo, kwa sababu kabla hujampata mtoto ulikuwa una huyu mke. Kwa maana huyu umwamrishe mema na umkataze mabaya. Ndiyo Umar bin al-Khattabi alivyojibiwa na Mtume baada ya kumwambia Rasulullah, sisi tushajua namna ya kujikinga na huo moto, tutawaokoaje ahali zetu kutokana na moto? Akamwambia, ta'murunahunna mimma amarakumullahu, muamrishe hawa ahali zenu yale ambayo Mungu kawaamrisheni, watanhaunahunna amma nahakumullahu, na muwakataze yale ambayo Mungu wakatazeni. Chanzo cha maharibiko ndugu zanguni katika imani ni kumtelekeza mke, ukawa humsimamii kwenye dini yake, umemchukua ulikomchukua akiwa amehifadhi kitu katika Qur'ani, lakini baada ya kufika kwako kasahau kila kitu. Umemchukua kwao akiwa anaswali swala tano, kaja kaacha swala akiwa kwako. Umemchukua kwao anajihifadhi kwa shungi na baibui, kufika kwako umemvua nguo. Alikuwa kwao hajawahi kuona hata TV, hajawahi kucheza, baada ya kufika kwako kawa mchezaji mashuhuri mbele ya wanaume. Kila wanapopiga ngoma mke wako kafika mwanzo, utafikiri labda ndiyo hiyo ngoma wenyewe. Ndugu zanguni katika imani, mafanikio ya mwanzo kabisa ya kumwelekeza mtoto, kuharibikiwa kuko, lakini mafanikio ya mwanzo ni kumrekebisha mama, kwa sababu al-ummu madrasa. Tukisema mama mzazi tunakusudia ni huyo mama watoto. Al-ummu madrasa. Hebu tutulieni kidogo, au ndo kwa kuwa hatukusema mwanzo. Al-ummu madrasa, mama ni chuo. Idha a'adattaha, utakapomuandaa mama, yani mama watoto, a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi, utakuwa umeandaa taifa lenye mizizi imara kabisa. Ni kuonyesha kwamba kama unataka mafanikio juu ya watoto wako na Mungu asaidie, kwanza mrekebishe mama wazazi, yani mtoto asije akawa ni mzinifu, asije akawa ni tariku swala, asije akawa ni mwizi, asije akawa ni mlevi. Maana mpaka baadhi ya wake zetu wako walevi, kwamba mtu anakwenda kuoa anahakikisha mwanamke huyu mlevi, wanawake wote hawakuwaona, lakini anatafuta mke mlevi, akilewa yeye anakolewa, anamchukulia pisi ya bangi au ulevi wa kunywa mkewe nyumbani. Inna lillahi, wako watu wa aina hii. Sasa ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa makosa tunaoyaendeleza sisi wanaume ni kuto kuwasimamia, ni kuto kuwalea wale wake zetu katika maadili mema. Unamuweka nyumbani kama kwamba wewe ndiyo Mungu wake, akutii wewe tu, na asipokutii uko tayari kutoa talaka au kumwambia kwanza nenda kwenu. Lakini unaona ni kitu cha kawaida mke wako kuwa haswali, mke wako hasomi, mke wako kwenda uchi, mke wako kuangaliwa yuko uchi na wanaume wengine. Hili hulioni hili, lakini unayaona ya kwako kupitia mke huyu, wakati na mke naye ni adui, basi una kesi kubwa siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man istaraahu Allahu raiya, man yastariihi Allahu raiya. Tunatumia riwaya hiyo, Mtu ambaye Mungu atammilikisha uchunga, yamutu yauma yamutu, na akafa siku ile anakufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, na hali ya kuwa amefanya ghushi, khadaa, hakuutendea haki uchunga wake mke na watoto. Illa harrama Allahu alaihi aljanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtu huyu atamharamishia pepo. Tuko vizuri ndugu zanguni? Mtu ambaye Mungu atampa uchunga mke na watoto, siku ile anakufa, kumbe alikuwa anaghushi, anafanya khadaa kwa watoto wake, hawasimamii kuswali wala hawaulizi juu ya hilo. Akiingia nyumbani kama ni mke anauliza chakula tu, na yuko tayari kugomba na kuwa mkali sana, kapeleka chakula mapema, atachelewa kwenda kucheza bao, atachelewa kwenda kucheza drafti, atachelewa kwenda kutizama mpira au kucheza. Mkali kwa hilo. Na mwanamke anajitahidi kwa hilo asimkere mumewe, lakini hakumtambulisha Mungu wake, kaja kamuua dini yake, kawa ni fisadi wa dini ya mke na watoto, hakuwaelekeza. Mtu huyu harufu ya pepo haisikii. Tusiwe ndugu zanguni katika imani tumetosheka kwa kuswali Ijumaa au swala nyingine tukaona pepo hiyo hapo. Yawezekana hilo ni sahihi, lakini yawezekana hilo silo sahihi, kwa sababu wewe umekuja hapa msikitini kuswali, lakini mke yeye hamjui Mungu, anayajua ya kwako tu, na kosa ni wewe hukumtambulisha. Nyinyi vijana mnaoa sana, mnaoa sana, hongereni sana kwa hili, lakini ninamsikitikieni sana kwa sababu hamtaki kusoma. Hamtaki kusoma, mnaingia kwenye ndoa mkiwa mumefumba macho, hamjui wapi mnakwenda wala wapi mnatoka. Na hili ndilo ambalo huko mbele kama hatutatanabah ndilo litakalo kuja kutufanya sasa tuzae watoto wanaofanana na kima. Na mara nyingi huwa tunahimizana ndugu zangu, ni swali la kusoma. Kusoma ndo inakutanua ile akili, na ndiyo ambayo umekaa hapa inakuonyesha mbali. Tusiposoma itafika wakati yule mtoto wako akatazwe baya na mtu arejeshwe mkwaju tu chap, mama mtu atatoka hafu, ndo alilovaa nyumbani kwa haraka, mtoto wake anapigwa. Na pengine wewe baba mzazi ndipo utakapotoka haraka kwenda kupigana na mzee mwenzako. Kisa na sababu ni nini? Mtoto kavunja heshima, kapigwa mkwaju mmoja au miwili, lakini baba mtu pengine au bibi mtu ndo katoka na matusi ya kumtukana mzee mwenzake juu ya kumlea mtoto ule. Yako wapi ndugu zanguni katika imani malezi shirikishi? Kwa sababu ya kuto kushirikiana kimalezi, kila mmoja analea kivyake. Hata yule anayemlea vizuri mtoto wake ataharibikiwa, kwa sababu uovu unapokuwa umekithiri huenda ukawachukua hata wale wema wakajisahau wakaingia kwenye uovu. Ndugu zanguni katika imani, tunaendelea kuwakumbusha wazazi, watoto ni mtihani, wake ni mtihani, lakini tutakapowafanyia haki wake zetu kwa kuwafahamisha dini, tutakapowafanyia haki zetu watoto wetu kwa kuwafundisha dini, tutakuwa mtihani huu tumeuondosha. Na tunakariri kwamba mafanikio yako katika kumrekebisha mama watoto, kwa sababu wewe muda mwingi unakuwa hupo. Ndugu zanguni katika imani, wakati wetu huu tuliokuwa nao umeharibika. Ukimkataza mtu yule mtu mzima, basi yuko tayari ahasimiane na wewe, lakini na ukimkataza jambo baya mtoto mdogo, yuko tayari akutukane, yuko tayari akuimbie nyimbo, nyimbo ambayo hata makafiri hawakuwahi kumuimbia Mtume, lakini itaimbwa na mtoto wako. Hii ni dhulma. Katika mambo mabaya sana ni kumtelekeza yule ambaye ina lazim umpe haki yake, wewe ukamtelekeza, ukamnyima haki yake. Na mtoto anapokoseshwa haki yake tokea utotoni, basi anakuwa mkubwa akiwa mjinga kabisa.
Atakuwa ni mrefu, anapendeza, lakini akisema kusema hajui. Ile kusema hajui, kwa sababu msemo wake ni matusi. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tasubbu dika, musimtukane jogoo. Si jogoo tunamjua jamani, ndo wale wale wa mitaani. Mtume anasema la tasubbu dika, musimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lissalati, kwa sababu jogoo anawaamsha watu waende wapi? Wakaswali. Sasa kwa sababu tu kawika hapa chini yako, usimtukane jogoo. Unaonaje leo kumtukana mtu ambaye anakukataza jambo kwa maslaha yako, uwe mtoto mwema, uje uwe mzee mwema, halafu ukamtukana mtu yule, halafu mtu yule ukamwimbia nyimbo? Madhara yake ni makubwa kiasi gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan, na ni nani mwenye kauli nzuri zaidi, mimman daa ila Allahi, kuliko yule mwenye kuwaita watu waende kwa Mungu, waache maasi, wafanye taa, wa amila saliha, naye mwenyewe akawa anajitahidi kufanya mema, waqala innani minal muslimin, na akawa anasema hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kuna mtu gani mwenye lugha nzuri, kauli nzuri kuliko huyu? Halafu wewe unakwenda kumwimbia nyimbo. Ndio watoto wetu wa leo hawa, kizazi kipya. Na nyimbo hii pengine unapopata habari mtoto wako kamwimbia nyimbo fulani, hata angekuwa mtu wa kawaida tu, we mzee huna hatua yoyote unayochukua. Mzee huna hatua yoyote unayochukua. Ingelikuwa mtoto huyu kakosea upande, we uko chama hiki, ye akaenda hiki na kura imekurubia, ungelimtambulisha kwamba mimi ni mzee wako. Hamjawaonapo wazee wetu wengine wamelala chini wakarusha visu, watoto wawakate shingo watoto wao kwa misimamo ya vyama? Hamkumbuki hivi jamani? Mnakumbuka? Hamkumbuki kwamba miongoni mwa wazee wetu, kwa kuona umuhimu wa chama mtu alicho na mtoto anaelekea upande mwingine, mzee analala chini na kisu hicho, wewe mtoto umkate shingo. Kuna mzee gani leo hii ndugu zanguni kwamba ni mashuhuri kwa kuwapiga watoto wake, kuwaadabisha, si kuwapiga kwamba kuwaua, kwa sababu hawakuswali, kwa sababu hawafungi, kwa sababu pengine wamekosea adabu kwa huyu, kwa yule. Ni mzee gani huyu? Utaona kwamba misimamo hii tungelikuwa tunayo kwenye malezi ya watoto wetu, wallahi ingelikuwa hatuna haja sisi wazee kuswalisha, wangeswalisha vijana tu. Lakini leo hii ni kijana gani? Yuko wapi kijana ambaye anaswali swala za sunna wakati wa usiku? Yuko wapi kijana ambaye anafunga funga za sunna? Yuko wapi kijana ambaye amehifadhi Qur'ani? Yuko wapi kijana ambaye anajisikia raha kusoma Qur'ani kuliko kuimba? Yuko wapi leo hii kijana ambaye anajihifadhi uchi wake kutokana na zinaa, kwamba anamwogopa Mungu ili Mungu akamzawadie pepo? Yuko wapi leo hii kijana ambaye anadumisha swala duha? Yuko wapi kijana hii leo anadumisha nyiradi? Utaona vijana wote wamekuwa vitabu vyao ni simu. Ukipita asubuhi ana simu yake, ukipita mchana ana simu yake, ukimkutia jioni ana simu yake. Halali mpaka alale na simu yake, kama ndiyo sehemu ya shahada. Ndugu zanguni katika imani, hali hii imekuwa ni mbaya. La tasubbu dika, Mtume anasema msimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lissalati, kwa sababu anawamsha watu kuswali. Na sote tunajua na tutakumbuka kwamba sibabul muslimi fusukun, kumtusi muislamu yoyote Ni jambo la ufasiki. Sisemi hili kwa sababu ni mimi tu, mimi ninaweza kustahamili, lakini hapana budi niwakumbusheni wenzangu, watoto wetu wako katika hali mbaya. Siridhiki tu lugha hizi, lakini kumtusi Muislamu ukamwambia neno baya ni tendo la ufasiki, tendo la uhuni. Wa qitaluhu kufrun, na kwenda kumpiga vita Muislamu mwenzako ni tendo la ukafiri. La tasubbu dika. Ndugu zanguni, Mtume anasema musimtukane jogoo, fa innahu yuqidhu lissalati, kwani hakika jogoo anawamsha watu kwa ajili ya swala. Sasa unaonaje kumtusi yule ambaye anawaita watu kwenye kheri? Ni wajibu wetu ndugu zanguni katika imani, makosa kama haya kutubia mapema kabla hatujakutana na Mola wake. Mfuate ambaye umemtukana, umemsingizia, ukamwombe radhi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waman qala fi mu'minin ma laysa fihi, na yule atakayesema kumwambia muumini mwenzake jambo ambalo hanalo, sakahu Allahu min radghatil khabali, Mungu atakwenda kumnywesha kwenye usaha atakwenda kumnywesha usaha wa watu wa motoni. Kwa riwaya nyingine, askanahu, Mungu atakwenda kumuweka mtu huyu fi radghatil khabali, kwenye mitope ya usaha wa watu wa motoni. Hata yakhruja ma qalahu walaysa bikharijin, mpaka yatoke aliyoyasema na hayatoki. Na kwa riwaya nyingine Mtume amesema, man dhakara mra'an, mtu mwenye kumtaja mtu, bishai'in laysa fihi, kwa jambo ambalo hana, liyuibahu, ili malengo amwaibishe tu, amtie kasoro katika jamii, aonekane kama kwamba labda ni kweli, maana vijana washaimba. Habasahu Allahu fi nari jahannam, mtu kama huyu Mungu atakwenda kumzuia ndani ya moto wa Jahannam, hata yaatia binafadhi ma qalahu, mpaka yaweze kuyayuka yatoke yale aliyoyasema, na kama yatatoka ni kwa muda mrefu sana. Ndugu zanguni katika imani, aina al-akhlaqul hasana, tabia njema ziko wapi? Hebu turudi kwa mzee mwenzetu Luqmanul Hakim, ambaye Mungu kasema mwenye kupewa hikma amepewa kheri kubwa. Luqmanul Hakim alikuwa ni baba mwema, alimkataza mwanawe tabia mbalimbali chafu, lakini kwanza alikaa na mtoto wake akamwambia, ya bunayya la tushiriki billah, ewe mwanangu we usimshirikishe Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni jambo kubwa. Leo huyo mzee kawa mshirikina, yule mzee kawa mshirikina. Hebu tusemeni ndugu zanguni, atamkataza mwanawe kuwa mshirikina? Kuna mzee mmoja alikuwa haswali, kuna mtoto wake mmoja alikuwa akakaa jikoni na mama yake, wenzake wako msikitini. Siku moja mzee akataka kumpiga mkwaju mtoto wake, ondoka hapo, wenzako wako msikitini. Yule mtoto akamwambia kazi yake kufukuza weziwe tu, wewe sikono. Tumefahamiana tena, mtakumbuka ni mji gani huo. Lakini mtoto anatoa majibu haya. Je, mbaya mtoto, mbaya mzazi? Mtoto hajamuonapo baba yake msikitini, mtoto kenda kamfukuza mtoto wake asikae chini ya jiko, mama yake anapika. Mtoto kaondoka, lakini hajarizika, anamwambia kazi yake kupiga weziwe tu, hata hakupigwa, katishiwa tu, anamwambia wewe sikono. Kwa sisi hiyo lugha tushaifahamu, eh? Tumefahamiana na tunazungumza na sisi, wale wengine wataitafsiri. Lakini mtoto anasema kwa lugha ya kishamba, wewe sikono, anamwambia nani? Baba yake. Je, asiadabu kwa Mola wake, mtoto ni baba mzazi? Hebu semeni, semeni, mnaogopa? Aliyekosa adabu kwa Mola wake ni mtoto, ni nani? Ni baba. Ni baba ndiye ambaye haswali, hajamtambulisha mtoto wake mambo ya dini, ndo mtoto anaanza kutoa vinyesi kwenye mdomo. Sasa ndugu zanguni katika imani, Luqmanul Hakim alimnasihi mwanawe akamwambia, Juu ya swali zima la kuswali, aqimi salata, mwanangu swali, wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema, wanha anil munkari, kataza mabaya, wasbir ala ma asabak, nastahimilia yanayokupata. Akamkataza vile vile kuhusiana na tabia mbaya, anapokwenda akimwangalia mtu amwangalie kisawasawa, na mpaka akafika, mwanangu, unapozungumza usipige mikelele wa, kwa sababu utafanana na punda. Inna ankara alaswati la sautu alhamir, sauti mbaya ni sauti ya punda. Leo watoto wetu wanaweza wakakaa hapa wakapiga makelele yakafika barabarani. Wazee tupo tunasubiri tu wazee wengine, hawa hatujawapa malezi bora. Ndugu zangu ni katika imani, tunaelekea wapi leo hii? Watoto hawamo vioni, mambo mambo zipigwe hizo ngoma za minanda au hayo yanayoitwa madufu, watoto wote wanakosa adabu. Na adabu hizi mara nyingine sisi tumesababisha au wamesababisha mama wazazi. Angalieni ile siku ambayo kuna harusi kesho, watu wanapika maandazi usiku, mama wazazi wanaweka nini? Nani atasema? Wanaweka kitu gani kwenye redio? Ngoma. Lakini na nyingine ishatafutwa. Na cha kusikitisha, baadhi ya miji utapata habari ngoma hii ni ya wari. Mwari huu kazaliwa na nani? Na mtoto wa kike ni mali, ana thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ala jariyataini, mtu atakayewalea watoto wa kike wawili kuanzia wawili kwa maadili mema kabisa, jaa yauma alqiyama, mtu huyu atakuja siku ya Kiyama, kahataini fil janna. Mtume akaashiria vidole hivi kama vilivyo vidole hivi peponi. Kwa maana ukiwalea watoto kwenye maadili mema wa kike mpaka akafika kuolewa bikra, yani wari wako vizuri, wanajua dini, kuswali, mume hendi pata tabu, anaendeleza tu kuanzia wawili, maana utakuwa ndo umelea kweli. Basi wewe na Mtume utakuwa rafiki. Mungu atujalie tuwe ni rafiki wa Mtume. Hapa wengi sisi tunao watoto wa kike, lakini hawaendi madrasa, hawaswali, utokezee mdundo tu weshafika. Ndio wale wanaozunguka kati na kati kukata viuno. Tutafanikiwa vipi ndugu zanguni katika imani, wakati ambapo wewe baba mzazi unafika mtoto wako kumpa mume au kumpa mke, hujapatapo hata siku moja yule mtoto wako kumfundisha masuala ya tauhidi, kumfundisha angalau kuswali, kumfundisha angalau adabu za kula, kumfundisha angalau adabu za kwenda chooni, kumfundisha angalau adabu za mkubwa dhidi ya mdogo. Hujamfundisha chochote, umemuua, umemfanya hana akili. Utakwenda kumwambia nini Mungu? Na sisi ni haki yetu, wewe kama ni baba, baada ya sala magharibi, achana na yote yaliyokuwa hayana umuhimu, kaa msikitini, kaa nyumbani na watoto wako, waulize fulani uko wapi, na ukimbaini huu hajaenda mbele, mkague ni mvivu kwa sababu gani. Unaahidi mpaka zawadi ili watoto waende mbele, lakini mwalimu anafanya juhudi, anakuja mtoto wangu na wako anaweka mnanda, watoto wote wanakuwa hawana adabu. Mama mzazi, yani mke wako ndiye anakata viuno, na hiyo ngoma ninaosema tokea usiku, nenda usiku wa saa 5, wallahi unaweza ukavikuta vitoto vidogo vile vilivyochekechea navyo vimefunga ukanda hapa, vinacheza, vimemuona nani? Vimemuona mama, vimemuona bibi. Jinsi ambavyo tuko ndani ya hasara kupitia wake zetu, kupitia watoto wetu. Ni mwanamume gani leo hii ana nguvu ya kuwakataza baya? Mke wake keshatayarisha mnanda, mke wake keshatayarisha dufu, mke wake anapiga ngoma usiku kwa kuwa kuna harusi, labda harusi haina haramu. Ni mwanamume gani aliyetoka akasema na kwenda kuichukua redio ile? Kuna mwanamume gani aliyezuia ngoma isipigwe? Kuna mwanamume gani aliyefanya ushauri katika mtatu na baya hili na hili? Utakutia karibu ya kusema hakuna. Ndugu zangu ni katika imani, tunajisikia raha kiasi gani kwenye miji yetu kulia ngoma, na kama tumeliona ndiyo jambo zuri, kwa nini hatuvai kanzu na sisi tukenda tukacheza, mtoto akakuona baba na babu na wao wamekuja?
Kina mama hawa wanafanya maasi makubwa. Tumesema tunazungumzia fitina mbili na tunamalizia. Kina mama hawa ndugu zanguni wanafanya maasi makubwa siku za harusi. Wako kina mama kwenye mji huu ni mashuhuri kwa matusi, na hao ni sehemu ya wake zetu. Akikosekana wa kwangu, wa kwako yumo. Tuwafahamishe hawa kina mama kwamba kutukana ni kutoa mafunzo mabaya kwa jamii, kwa sababu nafasi ya mama nyumbani na nafasi ya baba ni nafasi ya ualimu, na mwalimu bora ni yule anayefundisha zaidi kwa maneno kuliko vitendo. Leo wake zetu ikiwa siku za harusi wanatukana, wanakwenda uchi, kisa na sababu kuna vijora, lolote wanafanya mbele ya watoto. Tutakuwa na watoto gani sisi? Tutakuwa na watoto wa aina gani? Wakati kina mama wanazivua nguo zao kabisa, kukiwa kuna huo mnanda, kukiwa kuna hilo dufu, na hata havai shungi na hijabu. Shungi na hijabu ndio la kwenda kuchezea ngoma. Ngoma. Nga kuna athari gani inayosema kwamba siku ya harusi pigeni mnanda? Ni ngoma kama ngoma nyingine tu, na mnanda ni ngoma mbaya kuliko hata zile mashuhuri za waimbaji wakubwa duniani, kwa sababu ubaya wake, yule mwimbaji anawaita watu kwa uso wa kidini dini, aonekane anamtaja Mungu na Mtume, lakini kumbe anafanya matendo ya kurba na ukafiri. Jambo lile ovu analinasibisha na dini, na kwa kisingizio cha kuficha kuita kasida. Kila nyimbo sasa inaitwa kasida. Ndugu zangu ni katika imani, vijana hawa kama hatutowalea kwenye maadili mema hawatojua la kufanya. Kuna wakati hawa wataunda ngoma na wameshaanza hilo, lakini kama tutakuwa kama vile tulivyokuwepo zamani, hapa tulipo ilikuwepo ngoma ya tarabu, lakini mimi natoka shule namkutia mzee kainua kigoma cha tarabu, mtoto kainuliwa hivi, hataki kukiachia, lakini kikitoka kimepigwa na barabara. Huenda ikawa wengine mshasahau kule barabarani Mdodo Mafenesi pale, tumefahamiana. Kulikuwa hapa tulipo hapa pana kikundi cha tarabu, mnakumbuka? Mshasahau. Waliokuwa wamelikamata ni watoto wetu, lakini kwa umoja wa wazee wetu wale tunaowasema wajinga. Mtu hawi mjinga wa mambo yote, yawezekana ni mjinga alhamdu haijui, lakini kuendesha gari anajua, si utaingia? Mnasemaje? Haya, mimi uje unikutie naendesha gari, alhamdu naijua, utaniamini mie? Uingie mpaka hapo potoa? Hata siku moja. Lakini na ujinga wa wazee wetu walitambua watoto hawa wataharibika, na kesho kutwa ndio wazee wataharibu wengine. Waliivunja ngoma ya tarabu nguvu kwa nguvu, na wengine mlikuwa hamjazaliwa, waliokuwa wanapiga ngoma hizo ni wazee wenu, lakini waliosimama kuzivunja ngoma hizo na Mungu akaleta taufiki ni babu zenu. Huu ulikuwa ni umoja. Sasa ikiwa kila mtoto mzee wake ni mtamu kuliko asali, asije akaguswa, asije akaambiwa chochote, hata yule mzee mwenzake anapomwambia mtoto wako anafanya hivi, yuko tayari amtolee maneno yeye na muone nuhusi, kesha anza kunifanyia nuhusi kwenye mtoto wangu. Uambiwe nini ndugu zangu? Nisubiri moto wa Jahannam, kwa sababu ukikumbushwa hukumbuki, ukikumbushwa hukumbuki. Na hakuna mtu dhalimu kuliko yule ambaye, dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anatajiwa aya za Mola wake alafu akajifanya kiziwi kama hakukumbushwa. Ndugu zangu ni katika imani, ulezi huu lakini ni ulezi wa mitihani, mke na watoto. Watoto wetu wake wetu wengine wanafanya maasi makubwa siku za harusi, kuanzia usiku wa harusi, wanapokwenda harusi. Ni mwanamke gani aliyekuwa ni mwanamke aweze kucheza jahara nasi tena kwa mbwembwe? Ni mwanamke gani huu katika Uislamu ambaye kakosa haya? Na ukikosa haya hujui aibu, maana yake umekosa imani. Na hii ndiyo iliyokosekana, ndiyo mpaka ukaona mke wako Mke wa mwenzako anaweza kucheza jahara nasi. Ndugu zangu ni katika imani, muda wetu umeisha, lakini mada yetu itakuwa inaendelea kama tulivyoahidi. Msikiti huu tumebakisha mada moja kwa sababu tushakabiliwa na Ramadhani, na mingine tumebakisha mbili. Hatwendi pengine, kwanza hapo hapo, kwa sababu mimi ninaloliona ni hasara na hatari iliyotukabili kwa watoto wetu. Leo watoto wetu, ule muda wa swala umefika, mtu kaegemea shina la mwembe, mtu kaegemea kwenye mpira. Swala imefika, ndio wakati wa kikao cha mpira. Swala imefika, ndio watu wanaondoka kwenye maasi mengine wanakwenda kufanya maasi mengine. Ndugu zangu ni katika imani, tuna mengi ya kuambizana, lakini tuyafanyie kazi haya machache tunayokuwa tukikumbushana. Si hivyo itakuwa sisi hatupati faida kwa siku kama hii ambayo inatolewa hutuba, lakini wewe huenda ikawa ile ya mwanzo umelala, angalau huenda ukasikia moja au mawili kwa hili tunalomalizia. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, leo tulikuwa tukizungumziana kuhusiana na mtihani wa mke na watoto, na kwa vile muda wetu unakuwa ni mfupi na mashtukizi, tumechanganya kwa wakati mmoja, lakini ala kulli hali zingatia moja, na siku ijayo zingatia moja. Badilika, tubadilike, tuachane na mazoea. Tunafahamiana Waislamu, tubadilike, tuachane na mazoea tuliyoyazoea. Watoto tunawapoteza, na ukimpoteza mtoto huna pepo. Wake tunawapoteza, tunawaachia wanakwenda ovyo, hatuwaambii maslaha ya dini yao, na hapa itakuwa umeshafeli. Jamani, nimefikirisha jamani. Allahumma shahad, Allahumma shahad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.